Mbunge ni kiongozi mwakilishi wa wananchi katika jimbo la uchaguzi. Yeye ndiye ambaye anachaguliwa na wananchi ili kusudi aweze kuwakilisha kama kazi ile anazofanya diwani, lakini sasa yeye kwa ngazi ya juu zaidi aweze kuwakilisha maoni ya wananchi wa jimbo lake, aweze kushirikiana na wananchi wa jimbo lake kuleta maendeleo yanayowagusa, aweze kusimamia na kuhakikisha kwamba rasilimali zilizoko katika eneo la jimbo zinatumika kuleta maendeleo. Kazi hasa ya mbunge katika jimbo lake ni kichocheo cha maendeleo. Kama nilivyosema hapo awali, yeye kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba wakati wote yuko karibu na wananchi, anasikiliza, anasikia na anashauri kuhakikisha kwamba mijadala mbalimbali inayoendeshwa na makundi mbalimbali, iwe ya vijana, iwe ya watu wenye ulemavu, iwe ya wanawake, iwe ya wazee, wanapokuwa wanajadili katika kutafuta maendeleo yao, yeye yuko karibu nao kuhakikisha kwamba hizi sauti za wananchi hizi anazisikia na anasaidia kutoa ushauri kusudi waweze kuendelea. Malalamiko ya wananchi ni halali. Unapokuwa ni mwakilishi wa wananchi, maana yake huwezi kuwa mwakilishi kama huwezi kuwa unaishi na wananchi. Tasnia za maendeleo zinatuambia kwamba ukitaka kuwasaidia wananchi katika maendeleo, ishi nao, wasikilize, ufanye nao kazi, hapo ndipo unaweza kuelewa. Nadhani sababu kubwa ya mbunge ufanisi wa mbunge mmoja kulinganisha na mwingine, mimi naweza nikairudisha kwenye utashi na uzalendo. Kama huyu mbunge ana utashi wa kutaka kuwasaidia wananchi wake maendeleo, ataleta mabadiliko. Lakini kama hana utashi hataweza. Kwa sababu sehemu kubwa ya maendeleo ya wananchi, mimi bado ni mtu nayeamini kwamba ni watu wasaidie waweze kujiletea maendeleo yao wenyewe, badala ile ambayo tunaiona sasa hivi ya kuomba misaada na kuleta kwa ajili ya wananchi. Ni muhimu kuweza kuwa na hiyo misaada, lakini ukishamuona kuna mbunge mmoja ameweza kufanikisha kuliko mwingine, maana yake ni kwamba huyu ana utashi na ana nia ya kutaka kuleta mabadiliko kwa wananchi. Mimi kwa maoni yangu ninavyoona kuhusiana uhusiano wa mbunge na wananchi, sio uhusiano ule ambao ni wa kijamii wa kusema kwamba sisi ni ndugu.